Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, haya mlioyafanya yamenichanganya kiasi kwamba naweza kushindwa kuongea kwa mtiririko. Jambo la kwanza, wote tunafahamu kwamba kuachana ni huzuni, na hii huzuni ni ya pande zote mbili, upande wetu na upande wa wenu mlio wengi. Lakini hii ni kutokana na mazoea tuliozoeana kwa muda mrefu. Naomba mtuombee huko tunakoenda, msiache kutuombea. Na nitaomba hata hapa tu mwishoni fanya maombi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme machache tu kwamba kwa muda wote tuliokaa mahali hapa tulipungua sana. Tulipungua katika mengi. Vipawa vyetu vilikuwa chini sana. Na ninyi mnajua pale tulipopungua, mnajua pale tulipofanya tofauti, mnajua madhaifu yetu yote, lakini tunawashukuru kwamba hayakuwa sababu ya kutuchoka. Mungu awabariki sana. Naomba mtusamehe kwa yale mapungufu yote mliyoyaona kwetu, ya sisi, mimi kama mtumishi wenu na mke wangu, na pengine hata kwa watoto wetu. Naomba mtusamehe kwa yale yote ambayo yalifanyika kwetu bila kutarajia ninyi. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine niseme tu kwamba wachungaji ni viongozi wanaoongozwa, ni viongozi wanaoongozwa, na ili tuwe viongozi wazuri ni pale ambapo ninyi washarika mnatuongoza. Ninyi ndio viongozi zaidi. Ni ombe kama mlivyotuongoza sisi, vivyo hivyo mchungaji Gebonia Mchina anayenibadili hapa, muongoze ili na yeye awaongoze. Bwana asifiwe. Na niwakaribishe sana kule Mtaba, mtu mmoja mmoja, kwaya zetu zote, vikundi, karibuni sana Mtaba, lakini pia karibu Kamba Segene. Ni sharika zilizo jirani, hazijawa mbali sana. Tutatarajia kuwaona wengine ndani ya mwaka huu, tutafurahi sana. Tulikuwa na mchakato wa ujenzi mahali hapa, ujenzi wa nyumba ya ibada ambayo mchungaji ataiendeleza, na mimi kule tuliko tumekuta ujenzi pia unaendelea, kwa tunaenda kujenga mahali pengine pia. Tunaomba maombi yenu zaidi. Karibuni sana sana. Mwisho, naomba nilete shukrani kwa jinsi mlivyotutunza kwa miaka yote tuliyoishi Tunduma. Mmetutunza sana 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 kwa ukarimu mkubwa mno. Mtu mmoja mmoja hamkuacha kufika pale nyumbani. Tukiwa kwenye shida zozote, hamkutuacha peke yetu. Vikundi mbalimbali, kwaya, Hamkuacha kufika nyumbani. Idara ya wanawake hamkuacha kufika nyumbani. Tunawashukuru kwa ukarimu wote mliotutendea, kwa jinsi mlivyotutunza. Asanteni sana. Na nishukuru kwa ajili ya zawadi zilizoko mbele yetu ambazo mmezitoa leo. Niombe Mungu awalipe ninyi maradufu zaidi sana, awainue katika uchumi wenu, na sadaka hii ikatengeneze baraka, neema na kibali katika maisha yenu yote. Mwisho, nilisema Jumapili iliyopita kwamba watoto wetu wawili watabaki mabinti. Naomba nirudie tena, watabaki kuwa washarika usharika huu. Naomba muwatunze. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba tunaondoka katika usharika huu wakati ambapo ninyi usharika wa Tunduma mmemtuma mtoto wa familia yetu kwenda kusoma uchungaji kupitia halmashauri ya usharika, na tayari yuko Kidugara anasoma. Kuhama kwetu hakumuondoi yeye kuwa mtoto wa usharika wa Tunduma. Bado asili yake ya utumishi itakuwa Tunduma. Wazazi wake katika utumishi wake watakuwa ni usharika wa Tunduma. Nikuombe Mchungaji China, Mungu akubariki unapoendelea na majukumu yako yote ndani ya usharika huu. Kama ulivyosema, sisi ni marafiki na tunamtumikia Mungu popote. Wakati ulipofika sisi tunaondoka na wewe unabadili. Nikutakie baraka za Mungu katika utumishi wako wote. Asante sana. Nirudie kuwashukuru sana halmashauri ya usharika tuliofanya kazi pamoja, wazee wa kanisa wote, madikoni, wazuru, wajumbe na wote waliofanya kazi kwenye vijiji mbalimbali. Na washukuru sana viongozi wa mitaa wote. Mungu awabariki kwa kuwa tulishirikiana vizuri. Wajumbe wa kamati zote, Mungu awabariki sana. Lakini kipekee ni washukuru kwa ya zote kwa ushirikiano tulioshirikiana katika kumtumikia Mungu ndani ya ushirika wetu. Idara ya kina mama, Mungu awabariki sana. Lakini kipekee ni washukuru watumishi wenzangu wa pale ofisini tena. Tumuite mwinjilisti Mwambije, mwinjilisti huyo ambaye ni katibu wa usharika, ambaye alijaa kila upande, kwenye mambo ya kiibada, mambo ya ofisini, lakini kwa ushirikiano tuliokuwa nao pale ofisini tunakushukuru sana, pamoja na mtunza hazina ambaye hayupo, apokee shukrani zetu za dhati. Niambia yuko safarini huko Arusha, lakini na parish worker na watumishi wengine wote, pekee wainjilisti wenzangu, na washukuru kwa kushirikiana nasi. Mungu awabariki sana. Maneno hatuwezi kuyamaliza, ni mengi. Naomba nifike hapa niseme tu tena, karibuni Ntaba, karibuni Kambasegela, karibuni sana. Labda mama neno kusema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Tunawapenda sana. Nisiwe na maneno mengi, yote amesema mchungaji, ila mimi nawashukuru sana sana kwa yote mlioyafanya juu yetu kwa siku ya leo, lakini pia na siku zote zilizopita. Pamoja na yote aliyoyasema mchungaji, nipende tena kuwakaribisha katika eneo lingine ambalo mchungaji amelisahau labda, kwamba sisi tumeondoka hapa kama alivyosema katibu wa usharika kwamba mzee wetu mchungaji pamoja na mimi pia mzee wenu tunaelekea kustaafu, na kwa maana hiyo tumerudi kidogo karibu na nyumbani, karibu pia nyumbani kwenye makazi yetu ambapo ni Tukuyu ushirika. Tunawakaribisha sana. Unaweza ukawa ulikuwa unaelekea Tukuyu au unaenda Kyela, karibu, sisi tupo pale ushirika, hata kama ni pembeni, lakini karibu sana. Tunategemea ujio wenu kwenye maeneo ya kwetu. Yote aliyoyasema mchungaji ndivyo ilivyo na ndivyo tunavyowashukuru sisi sote. Amina. Mungu awabariki. Mupijile bandu bakya. Amen.